Naam, tuelekee kaunti ya Busia ambapo idara ya usalama kaunti imefichua kuwa watu 9 ambao wanashukiwa kuwa wanachama wa kundi haramu la Jobless mjini Busia wamekamatwa na kufikishwa mahakamani, huku maafisa wa polisi wakiendeleza operesheni ya kukabiliana na kundi hilo. Kutoka Busia anaarifu zaidi Robert Malala.
Akiongea afisini mwake, kamishna kaunti ya Busia Kipchumba Ruto amesema kwa idara ya usalama katika kaunti hiyo inaendeleza operesheni kali dhidi ya kundi haramu la vijana Jobless ambao wamekuwa wakivuruga usalama wenyeji mjini humo.
Last week we gave them 7 days to surrender their criminal, to surrender to the police and stop their criminal enterprise. This is specifically a jobless group. The police entered Marachi Estate and where they operate their criminal enterprises. And upon entering there, in their offices, they found crude weapons, suspected stolen items, and then the 9 were arrested. Those are the jobless group members or supporters. 9 of them, they were arrested. And the 9, they have appeared in court this morning to face several charges which are criminal in nature. Some are even the economic saboteurs. I must say also, without fear of contradiction, that we are not going to massage this jobless group, but we are going to punch them.
Hata hivyo, operesheni hiyo ambayo iling'oa nanga Jumatano iliyopita imeathiri baadhi ya wenyeji ambao wanadai kuvamiwa na maafisa wa polisi, kupigwa na kuibiwa mali yao, huku wakisalia kuishi kwa hofu.
Mmoja akacock bunduki akataka kunishoot. Okay, walinipata kama nimefunga leso, na kwa hiyo leso nilikuwa nimevaa tu biker na nikavaa na vest. Huyu mwingine akanitoa kwa kitanda akanisukuma akavuta leso, na harakati hiyo hata mimi nikastrain, baba watoto wangu akanivuta hivi.
Aidha, watu kadhaa walipigwa risasi katika vurugu hiyo na sasa wanauguza majeraha katika hospitali mbalimbali kaunti ya Busia.
Na huyu hapa ni ndugu yangu na alitoka jana huko kwa shule, lakini hakulala nyumbani. Sasa tukatafuta tu hapatikani. Alipiga risasi na sisi hatuna wazazi.
Jioni kabisa tulipokea wagonjwa wawili. Mmoja alikuwa ameumizwa mguu na jiwe, lakini alitibiwa kaenda nyumbani. Tukabaki na mtoto mmoja wa miaka karibu 13. Alipigwa risasi ikapita kwa pacha na sasa hawezi tembea, lakini daktari alipata kumhudumia. Wakafanya first aid, alikuwa ametokwa na damu nyingi sana, so tumemwongeza damu pint moja na bado amekuwa sasa stable, cause jana akikuja alikuwa hali mbaya.
Kulingana na katibu wa chama cha kutetea maslahi ya walimu wa shule za upili na vyuo vya anuwai KUPPET kaunti ya Busia Moffat Okisai, hali hiyo inazidi kuathiri sekta ya elimu na huenda shule kadhaa zikafungwa mjini Busia.
Jana tumeshuhudia tukio ambayo sio ya kawaida. Mwanafunzi wa kidato cha kwanza Lewis Musungu of St. Mathias Busia alipigwa risasi marehemu Lewis Musungu. The security of our learners and of the teachers and of the parents has to be considered. As it stands now, baadhi ya mashule zimelazimishwa kufungwa kwa sababu ya wanafunzi na walimu kurushiwa tear gas. Shule ya St. Mathias imefungwa, Burumba imefungwa, Our Lady of Mercy imefungwa.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Na asante mwanahabari wetu Robert Malala kwa taarifa.